Wakizungumzia ajali hiyo ilivyotokea, baadhi ya mashuhuda pamoja na majeruhi wanasema.
Gari moja kubwa ambalo lipo pale upande ule pale ukiliona ni Samtrela, yale magari makubwa kuchukua simenti, hilo gari la Tanga. Basi bahati mbaya nasikia hiyo Coaster ilibamizwa hapo kwenye katikati ya daraja.
Nilikuwa nimetoka Moshi naenda Boma, nimepanda Coaster naenda Arusha. Sasa kufika Kikafu kakutana na semi. Semi likagonga pickup. Kugonga pickup iligonga kwa nyuma. Ikakosa mwelekeo, ikaja ikakutana na sisi kavana uso kwa uso.
Ilikuwa ni mida ya saa 2, tulienda stendi, tukasubiria subiria gari tukapanda. Baada ya kupanda tukaondoka. Kuna sasa baada ya hapo mbele sijaelewa kilichoendelea kitu gani. Mimi kuja kushangaa tu nimefika hospitali.
Msemaji wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi Bw.Venna Karia anaeleza idadi ya majeruhi waliopokelewa hospitalini hapo.
Katika hao majeruhi 11, wawili walikuwa ni watoto na 8 walikuwa ni watu wazima. Katika hao watoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Katika hao 8 wa kike 4 na wa kiume 4.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Katika ajali ile watu 6 walifariki pale pale, na hao 8 wakati wanakimbizwa hospitali na wengine kufikishwa hospitali wakafariki dunia. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya mkoa kuwapa pole sana ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wamefikwa na msiba huo.
Kutoka hapa katika eneo hili ambalo limetokea ajali hapa katika mto Kikafu wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.